A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alayka ya Rasulallah. Sallallahu alayka ya Amiral Mu'minin. Sallallahu alayki ya Fatimata az-Zahra sayyidati nisa'il alamin. Sallallahu alayka ya Hasan al-Mujtaba. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah. Ma khaba man tamassaka bikum wa amina wallahi man iltaja ilaykum. Faya laitana kunna ma'akum fanafuza wallahi fawzan azima. Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Assalamu alayka ya Aba Abdillah wa ala al-arwah allati hallat bi finaik. Alayka minni salamullahi abadan ma baqitu wa baqiya al-laylu wan-nahar wala ja'alahu Allahu akhir al-ahdi minni li ziyaratikum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala awlad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Leo ikiwa ni usiku wa tatu wa mwezi mtukufu wa Muharram, katika historia kama tulivyoelezea jana, siku ya pili ndiyo ambayo Imam Hussein alayhi salam alifika katika ardhi ya Karbala baada ya kusafiri kutoka Makka na kuwa kupitia vituo vingi kwa muda wa siku nyingi. Amesafiri kwa muda tangu tarehe 8 ya mwezi wa Dhulhijja, na kwa siku zote hizo mpaka kufikia tarehe 2 ya mwezi wa Muharram, karibuni mwezi mzima, Imam amekuwa akitembea na kufika na kusimama kwenye vituo tofauti tofauti mpaka kufikia Karbala. Siku ya tatu nayo ndiyo siku ambayo Umar bin Saad alifika huko Karbala akiwa na jeshi la watu 4,000 ili kumuongezea nguvu Hur ibn Yazid. Yeye alikuwa ameamrisha kwamba awe atamchukua Imam Hussein na kumzuia asielekee mji wa Al-Kufa, na atakapofika mji wa Karbala, badala ya kuelekeza upande huu amuingize katika mji wa Karbala, na ndivyo alivyofanya. Sasa siku hii ndiyo siku ambapo huyu Umar ibn Saad amefika na jeshi lake, na ndipo wanajitayarisha kuanza vita. Hii ni kama kuweza kuzungumza na kuweza kujua tarehe kila siku kulikuwa na mambo gani. Tutakuwa tukielezea ikiwezekana kila siku kulikuwa na kitu gani insha Allahu Taala. Ama kuhusiana na mazungumzo ya leo ni kwamba je, Imam Hussein alayhi salam kwa nini alitoka kupigana vita? Kwa nini alitoka kufanya mapinduzi? Alitoka kufanya thaura na revolution Ya kuweza kubadilisha kiongozi ambaye alikuwa akiitwa Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan. Kwa nini alitoka? Kwa nini Muawiya alipokuwa yuko hai, yeye Imam Hussein alayhi salam, mbona hakutoka na kupigana na Muawiya na kufanya vita na mapinduzi? Kwa nini hakufanya kama ndugu yake Imam Hassan alayhi salam, akawa amekubali kufanya sulhu na kumwachia Muawiya kiti cha ukhalifa? Sababu ni nini? Sababu ziko nyingi, lakini tutachukua baadhi ya sababu ambazo tunaona zimetajwa kwenye maneno ya Imam Hussein mwenyewe na katika baadhi ya barua zake tukufu Imam Hussein akizungumzia sababu ya kuondoka kwake na kutoka kupigana na kutaka kulete uongozi ambao unaofaa. Swali lingine pia ambalo pia lafaa tuzungumzie hata ingawa kwa muda mfupi ni kwamba hii thaura yake, mapinduzi haya aliyoyalete, alitumia mbinu gani, strategia gani aliyotumia katika kufikia lengo hili ambalo alilokuwa nalo? Sasa ili kujibu swali la kwanza, ni vizuri tuweze kujua hali iliyokuwa katika zama hizo ambazo Imam Hussein alizokuwa akiishi, katika siku ambazo Yazid alikuwepo na akawa Imam Hussein atasimama na kupinga yale aliyo kuwa akiyaona yeye katika barua ambazo alizokuwa akiwaandikia viongozi wa Al-Kufa. Tunaona wazi akielezea malengo na sababu ya kusimama kwake. Kuna nukta ambazo zipo ambazo ukisoma utaweza kufahamu, na pia vile vile katika khutba zake pia Imam alayhi salam alikuwa akielezea mara nyingi ya kwamba sababu ya kutoka ni nini. Sasa hapa kuna barua ambayo tutaisoma ambayo aliwaandikia viongozi wa Al-Kufa baada ya kuwa wao pia wamemwandikia pia barua na kumtaka barua nyingi na kumtaka awe atatoka, kwa sababu walijua ya kwamba yeye ni kizazi cha Mtume na yeye ndio anastahiki cheo hicho. Waislamu walikuwa wakijua baada ya kuwa wamemwasi Mtume wao, baada ya kuwa Mtume ameshaainisha atakayekuwa khalifa baada yake, walikhalifu na ikawa wengine ndio walichukua kiti hiki ambacho kilikuwa ni kiti kitukufu cha ukhalifa na kikawa kinatoka kwa huyu na kuelekea kwa mwingine kwa mbinu tofauti tofauti, ima kwa shura, ima kwa kutumia nini, kuainisha, kutoa wasia na njia nyinginezo ambazo zipo, ambapo walikuwa wakizungusha au wakipatiana na kupokezana kiti hiki cha ukhalifa mpaka kufikia Muawiya aliyetumia pia mabavu na upanga ili kuweza kufikia kiti hicho. Sasa Imam, au tuseme nikirudi male nimesema Waislamu kwa hivyo walikuwa wakijua ya kwamba hiki kiti ni nani wanaostahiki. Hata ingawa siku za mwanzo walighafilika, lakini siku za nyuma wengi walikuwa wakijua ya kwamba hiki kiti ni cha, lakini walikuwa labda hawana uwezo wa kukirudisha kwa watu wake waliokuwa wanastahiki. Sasa barua ambayo iliandikwa kwa Imam na Imam Hussein kwa viongozi miongoni Suleiman ibn Sard ambaye walikuwa viongozi ambao ni Mashia, ambao pia miongoni mwao baada ya kuwa Imam Hussein pia ameuawa, walikuja wakajuta na wakatubu na wakatengeza kundi ambalo waliliita At-Taibun, Tawabin, na wakawa wanatoka wapigane katika kuonyesha tauba yao kwa ajili ya kumwacha Imam Hussein baada ya kuwa amemwandikia barua na amekuja, kisha wakampuuza na wakakosa kumnusuru. Sasa hii barua Imam anasema ya kwamba hii tuone, anasema baada ya kutaja majina yao bismillah, alafu kisha kutaja majina yao anasema ya kwamba amma ba'd faqad alimtum anna Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qad qala fi hayatihi man ra'a sultanan jairan mustahillan liharamillah nakithan liahdi llah mukhalifan lisunnati rasulillah. Hii maana yake ni kwamba, na inaendelea inasema, ama baada ya salamu na hayo mengine, fakad alimtum, hakika nyinyi mmejua, mnajua toka awali ya kwamba Mtume alisema, Mtume anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kad qala, ya kwamba amesema fi hayati, alisema katika uhai wake ya kwamba man raa sultanan jairan, ya kwamba mwenye kumuona kiongozi ambaye ni dhalim, mwenye kufanya jaur na dhulma. Hilo kitu cha kwanza, kiongozi mwenye sifa hii, ukimpata kiongozi ni mwenye kufanya jaur, dhulma, ujeuri, mustahillan liharamillah, mwenye kuhalalisha au kutoheshimu haramillah, vitu vile kama tulivyosema kwenye kikao cha jana, tulizungumza kuna vitu ambavyo vinaitwa hurumatillah na pia ni sha'airillah. Hivi sha'airillah, alama za Mwenyezi Mungu za kukupeleka na kukufikisha kwa Mwenyezi Mungu. Haramillah au hurumatillah ni vitu ambavyo ni vitukufu: msikiti, swala, Qur'ani, Mtume, maimamu. Hivi ni vitu ambavyo vina hurma ndani yake, vina utukufu ndani yake. Sasa ikiwa huyu kiongozi anavunja heshima ya vitu hivi na kuvikosea heshima yake, huyo ndio katika wale ambao wanatajwa. Ukimuona katika hali hii, nakithan liahdillah, pia ni mwenye kuvunja ahadi ambazo ni za Mwenyezi Mungu ambazo ameweka. Mukhalifan li sunnati rasulillah, na pia ni mwenye kuvunja na kukhalifu sunna za Mtume, anazivunja sunna za Mtume. Ya'malu fi ibadillahi bil ithmi wal udwan, anafanya nini kwa waja wake Mwenyezi Mungu? Anatenda kwa maovu na kwa dhulma au maovu na uadui. Mtu kama huyu, thumma lam yughayyirhu biqawlin wala fi'lin, kisha wewe ukawa umeona mtu huyu kiongozi ana sifa hizi, alafu kisha ukakosa kufanya harakati yoyote ya kubadilisha hali hii kwa mdomo, yani kwa ulimi na kwa kitendo, basi athari yake ni nini? Kana haqiqan ala Allahi, ni kwamba itakuwa ni haki ya Mwenyezi Mungu ya kwamba an yudkhilahu madkhalahu, Mwenyezi Mungu atakuingiza mahala pako, yani atakuadhibu hapa duniani na huko akhera. Sasa Imam Hussein baada ya kuona hali hii, yeye kwanza anatoa dalili kwanza ya kuonyesha kuna hadithi hii, alafu sasa kisha aelezee hali iliyoko sasa hivi, hali ndiyo hii au la, hii hadithi inatuwajibisha kufanya kitu au la. Kisha anaelezea wakad alimtum, sasa anaelezea hali iliyoko nje. Wakad alimtum, ya kwamba mmejua ya kwamba anna haulai alqaum, ya kwamba watu hawa ambao ni akina Yazid na Banu Umayya, haulai alqaum kad lazimu ta'ata shaitan. Sasa hii ndio hali ilikuwa, waangalie vile wanasifiwa, hali yao, utawala ulikuwa hivi, na ndiyo hali ilikuwa ya serikali ya Kiislamu, uongozi wa Kiislamu. Kad lazimu ta'ata shaitan, wameshikamana na kumtii sheitani, hawamtii Mwenyezi Mungu tena. Watawallau an ta'ati rrahman, na wameacha kumtii Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Wa adhharu alfasad, kando na kuwa wameshikamana na shetani na kumtii shetani, wamedhihirisha ufisadi. Ufisadi ndio unaoendelea. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, kama Qur'ani inavyosema, yani ufisadi umeenea na umedhihiri na umeenea kutokana na watu kile walichochuma kwa mikono yao. Sasa hawa walikuwa wamefikia hii wa adhharu alfasad, ufisadi umeenea, umedhihiri na kuenea. Wa attalu alhudud, walikuwa hawasimamishi hudud Allah, zile sheria za Mwenyezi Mungu hawazitekelezi. Mwizi akiiba ana hukumu yake, Mwenye kunywa pombe akinywa pombe akipatikana ana hukumu yake, mzinifu ana hukumu yake. Hukumu za Mwenyezi Mungu zilikuwa hazitekelezwi katika nchi na serikali ya Kiislamu. Wa aktalu alhudud wastaatharu alfai'a, na wao pia wameifanya fai ambayo ni khums, mali inayopatikana katika ardhi. Kuna mali ambayo inatakana ni khums, hiyo ni mali ya Mwenyezi Mungu, ni mali ya mtume, ni mali ya imamu, yeye ndio anayetawala mali kama hii, ndio inaingia katika khums. Kuna mali ambayo inatokana na ngawira, ghanima, yani katika vita vikipatikana vitu baada ya silaha, wamewahi vitu baada ya kushinda vita, hivyo vinaingia katika khums na vinagawanywa. Na pia kuna vitu ambavyo vinaitwa alfai, ni mali ambayo inapatikana pia katika vita na nje ya vita, yani kama vile mali, kama vile na pia nyingine inaitwa al-anfal, milki iliyoko kwenye ardhi. Hii ni milki ya Mwenyezi Mungu na yeye ndiyo anayestahiki, na imamu ambaye ni kiongozi yeye ndio anastahiki kunini. Sasa wale wamechukua, wanapora mali, viwanja wanajigawia wenyewe, ndio wanatawala vile watakavyo. Umaskini hawapewi haki zao. Wa ahallu haram Allah, wamehalalisha haramu ya Mwenyezi Mungu. Wa haramu haram Allah, na wameharamisha halali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndio hali ilivyokuwa. Halali hawajali, haramu hawajali, wanabadilisha. Utakuta leo watasema hiki ni haramu na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu akihalalisha kwa ajili ya kutaka kufikia malengo yao. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa ya Yazid na kundi lake Bani Umayya. Wa inni ahaqqu bihadha al-amr, baada ya kuwa ameelezea hali vile ilivyo, ameelezea ya kwamba anawajibika sasa kubadilisha kutokana na hadithi ya Mtume ya kwamba yeye akikosa kutoka basi itakuwa ni kosa, yeye atakuwa yeye pia mbele ya Mwenyezi Mungu atakuwa na lawama na atastahiki kuadhibiwa pia kwa sababu ya kutobadilisha. Kwa hivyo alikuwa na wajibu wa kutoka. Sasa hali imefikia kiwango hicho. Sasa kwa nini yeye na kwa nini asiwe mtu mwingine? Kwa nini si mtu mwingine atoke afanye jambo kama hili? Na hapa ndio anaelezea katika hadithi hii au katika barua hii, anasema wa inni ahaqqu bihadha al-amr, na mimi ndio na haki juu ya jambo hili, kushikilia jukumu hili la uongozi ni langu, na pia ni mimi ninawajibika kubadilisha. Kwa nini? Likarabati min rasulillah, kwa sababu mimi ndio nina ukuruba zaidi na mtume. Na ukuruba huu sio tu kwa sababu ya damu, ni kwa sababu ya kuwa yeye ana ukuruba ya kwamba ameteuliwa na Mwenyezi Mungu, yeye akawa yeye ana cheo cha uimamu, na ndiyo sababu akawa anasema yuko na ukuruba ule ambao unamlazimu na kuwa na haki ile. Wakad atatni kutubakum, hapa anaelezea hoja, dalili ya kuthibitisha ya kwamba kwa upande wenu pia mmefanya hali ikawa ni wajibu kwangu. Nyinyi mmefanya hali ikawa ni imewajibika, nimewajibika kwa sababu ya kuwa na nyinyi pia mmeona wajibu huu na mkaona ya kwamba mimi ndiyo nastahiki, na ninapofikia ya kwamba watu wote au watu wengi wameona hali kama hii, ninawajibika na mimi kuchukua jukumu hili. Na ndio anasema ya kwamba wakad atatni kutubakum, barua zenu zimenijia. Wakadimat alayya rusulakum bibaiatikum, barua zimeletwa. Kando ya hapo wamenifikia, wamenijia watumwa wenu mliowatuma kutoka kwenu. Hawa mliowatuma wamekuja baiatikum, ya kwamba mumenipatia bai'a. Na bai'a ikishatolewa basi yeye anakuwa ana nguvu, ana watu ambao watamsaidia katika kutekeleza jambo hili. Kwa hivyo hoja imetimia. Mmetoa bai'a annakum la tusallimuni, ya kwamba nyinyi hatumtanisalimi, yani hamtanipuuza, wala takhdhuluni, na wala hamtanipuuza. Sasa hii barua Na pia inaendelea inasema ya kwamba basi ikiwa mtatekeleza jambo hilo ambalo mmesema kwenye barua ni sawa, lakini mkikosa kutekeleza basi mtakuwa mmefanya kosa na mtakuwa mnastahiki kuadhibiwa. Sasa kwa ufupi hapa tunapata kwenye barua hii, na kuna barua nyingine nyingi tu tunapata mambo kama haya ya kuthibitisha na kuelezea hali ambayo iliyokuwa na imamu aliwajibika kwa nini kufanya jambo kama hili. Sasa ikiwa hali ndiyo hiyo ambayo ilikuwa katika umma wa Kiislamu na viongozi wamekuwa vile na hali yao ilikuwa tofauti kidogo na hali ya nini. Sasa swali ya kwamba kwa nini yeye akawa ataamua hali hii kuchukua jukumu hili na ndugu yake Imam Hassan hakufanya vile? Kwa nini? Kulikuwa na sababu gani? Ni kwamba audhaa au hali zilizokuwepo wakati wa ndugu yake zilikuwa tofauti. Kawaida mtu anapotaka kutoka kufanya thaura na mapinduzi na kuamrisha mema na kukataza mabaya, kuna hali ambazo lazima ziwe ziko tayari ndio aweze kufanya hali kama hayo, hali kama hiyo. Na tunaona ya kwamba hata hapa katika barua hii anaonyesha ya kwamba hali kama hizi zimeweza kutimia. Moja ya hali hizi ni kwamba uwe na wafuasi na watetezi ambao watakusaidia katika jambo hili na wako tayari kuwa pamoja nawe katika kutekeleza jambo hili. Lakini unapokuwa hauna mtu msaada na watu na umma, basi utatokaje? Itakuwa ni kama kujiangamiza. Basi tunaona anawaambia kwamba mmenitumia barua zenu, mmetuma watumwa wenu na waliotumwa wamekuja na wameonyesha kwamba mmetoa bai'a na wao wenyewe pia wakatoa bai'a. Hii hali ilikuwa vile. Lakini tunapoangalia hali ya Imam Hassan tunaona ya kwamba yeye alikuwa hawezi kubadilisha hali ile au kufanya kama ndugu yake, bali si ati kwamba hakutoka. Imam Hassan alitoka kwa sababu Muawiya alitoka vita na kutaka kupigana na Imam Hassan, na vita vikafanyika hasa, lakini wafuasi wa Imam Hassan wengi wao walinunuliwa na Muawiya na wakawa wamerudi upande wa Muawiya. Imam akabaki na watu wachache ambao walikuwa ndio wako upande wake. Kwa hivyo ilibidi ili kuwahifadhi hawa wachache waliobaki, ilibidi awe atafanya sulhu, la sivyo wangeangamizwa wote. Na tunapata hata Imam yeye Imam Hassan katika kule kupigana, miongoni mwa wale ambao walikuwa upande wake baada ya kununuliwa, wenyewe walimuumiza na imamu akawa amepigwa kwa chuma au kitu ambacho ni kizito cha chuma, akaumizwa sana kwenye mguu wake na akajeruhiwa. Sasa wao ndio watu ambao watamnusuru kiongozi wao. Basi hapo ndio ikabidi imam akalazimika kufanya sulhu na Muawiya. Ama Imam Hussein, yeye barua hizi zenyewe zinampa nguvu ya kuonyesha ya kwamba alikuwa na umma na watu wako tayari. Barua chungu nzima, maelfu ya barua zimetumwa ili kuja kufanya jambo hili. Pili, hali ya Muawiya ilikuwa tofauti na hali ya Yazid. Siku za Yazid, Yazid alikuwa akidhihirisha, hata kama alikuwa akifanya maovu, lakini alikuwa akidhihirisha kana kwamba yeye ana Uislamu. Sasa ile hali ilikuwa kwa upande fulani, na alikuwa akichunga kiasi fulani baadhi ya mambo, heshima baadhi, hata ingawa akifanya mambo alikuwa akifanya kisiri, akifanya maovu yake, kama akitaka kumuua mtu anamuua kisiri, alafu kisha anasema kwamba malaika wa Mwenyezi Mungu wamemmaliza, kumbe wamempatia sumu. Sasa njia zake zilikuwa tofauti, lakini huyu Yazid alikuwa tofauti, alikuwa ni mtu amepita mipaka, kama tutakavyoona imamu vile anavyomsifia Yazid alikuwa mtu aina gani. Sasa kabla ya kuisoma hiyo, tuone pia Imam anaelezea miongoni mwa malengo ya nini ya kutoka kwake. Anaelezea kwa nini yeye anatoka, kwa nini anaenda kuleta thaura, analeta mabadiliko na mapinduzi katika umma wa Kiislamu. Lengo lake la kutoka ni nini? Hii Haya ni mazungumzo alizungumza na ndugu yake Muhammad ibn Hanafia, au barua alimwandikia akamwelezea mambo mengi, na miongoni mwa maneno aliyoelezea anamuelezea sababu ya kuondoka. Anasema ya kwamba inni lam akhruj ashran wala batiran wala dhaliman wala mufsidan innama kharajtu litalabi alislah fi ummati jaddi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi uridu an amura bil ma'ruf wa anha 'anil munkar wa asira bisirati jaddi wa abi Ali ibn Abi Talib. Anasema inni lam akhruj, mimi kutoka kwangu si kutoka kwa lengo la nini, kwa mtu wa kutaka shari. Lam akhruj ashran, si kutoka kwa kutaka shari, wala batiran, wala kutaka kiburi, kufanya kiburi, wala dhaliman, wala sitoki kwa kutaka dhulma, kumdhulumu mtu yoyote, wala mufsidan, wala mwenye kuleta ufisadi au uharibifu. Hilo sio katika malengo yangu. Malengo yangu yako hapa, innama, yani si kitu kingine ila haya ndiyo malengo ambayo niliyo nayo na ndiyo nimetoka kwa ajili yake. Baada ya kuona hali vile tumeelezea huko nyuma, hali za Waislamu na umma na viongozi vile walivyokuwa, basi anatoka kwa lengo hili, anasema innama kharajtu litalabil islah fi ummati jaddi Rasulillah, nimetoka kutaka islah, reform, kutaka marekebisho katika umma wa babu yangu Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hilo ndio jambo muhimu katika kutoka kwake, na haya mengine yanaanguka chini ya jambo hilo. Uridu an aamura bil ma'ruf, nataka kuamrisha mema, kwa sababu man raa minkum munkaran, mwenye kuona maovu falyughayyiruhu biyadihi, basi abadilishe mambo haya maovu yale ayaondoe, abadilishe kwa mkono wake, kwa ulimi wake au kwa moyo wake. Sasa yeye ana uwezo wa kubadilisha kwa mkono wake. Sasa ndio anasema uridu an aamura bil ma'ruf, naamrisha mema na kukataza mabaya, wa anha anil munkar, wa asira bisirati jaddi, na niweze kufanya kutenda kwa mwenendo wa babu yangu, kuchukua mwenendo wa babu yangu. Yote ninayofanya ndiyo yale ambayo babu yangu aliyatenda. Kwa mwenendo huo huo ninachukua sera ya mtume wetu, wasirati abi wa abi Ali ibn Abi Talib, na pia babu yangu. Sasa tukiangalia sera ambayo ilikuwa ikitumika katika, kwa sababu kuna Uislamu na kuna sera. Sera ambayo iliyochukuliwa baada ya Mtume Muhammad katika zama za kwanza ilikuwa ni sera ya Abu Bakar. Ilipokuja baada yake ikawa ni sera ya Umar, baada yake ya Uthman, na ndiyo hivyo Imam Ali aliporudi, tunaona katika historia ya kwamba wakati walipoenda katika shura, kikao baada ya kuwa Muawiya na Umar ameaga dunia, kulikuwa na kikao cha ambacho aliwachagua watu sita na akawaambia ya kwamba mkae mjifungie mahala na mchaguane yule ambaye kutakuwa na idadi, itakapokuwa idadi kubwa iko kwa upande fulani, huyo ndio atakayekuwa ni kiongozi, ndio atakayekuwa khalifa wa waumini wa Waislamu. Ilifika mahala baada ya kuwa wamekaa wamezungumza, basi walimchagua au walimpatia nafasi Imam Ali alayhi salam, wakamwambia wewe tunakupatia nafasi uwe wewe ndio utachukua ukhalifa, lakini kwa sharti utekeleze kwa Qur'ani na sera ya Mtume, lakini na pia na siratu sheikhain, sera utumie sera ya wazee wawili, yani Abu Bakar na Umar. Yeye akasema kwamba mimi nitakachofanya nitatumia sera yangu au sera ya Mtume Kitu hiyo Qur'ani na sera ya Mtume ndiyo nitakayotoka, sitatumia sera nyingine. Basi akawa amenyimwa nafasi ile. Sasa hiyo na ndio hapa sasa ninasema hivi ndio tuweze kuelewa ya kwamba yeye lengo lake pia anasema hapa katika kutoka anataka kurudisha sera hizi mbili. Yeye anatekeleza kwa sera ya Mtume, ya Mtume na pia ya baba yake Ali ibn Abi Talib, katika njia ya kuifahamu dini, njia ya kuifahamu Qur'ani na njia ya kuifasiri na kuitumikiza ile tafsiri ambayo wanayoifahamu. Sasa Imam, nikirudi hapa nukta ambayo nilikuwa nimezungumzia muhimu ni kwamba Imam, kando na haya mambo mengi ambayo tumetaja chini yake, kuamrisha mema, kutekeleza sera na mengineo, kitu muhimu ni kwamba kharajtu li talabil islah fi ummati jaddi, nimetoka ili kuleta reformations, mabadiliko, marekebisho katika umma wa Mtume. Tunaona watu wametoka baada ya Mtume Muhammad, walikuwa wametoka laini kabisa, wameenda mbali na dini ya Mwenyezi Mungu, hawatekelezi ambayo yanayotakikana katika dini. Imamu alikuwa akitaka kuwarudisha kwenye dini na kutekeleza, watu watekeleze dini yao inavyopaswa. Na ndio tunaona Imam Al-Mahdi ajjalallahu farajahu sharif pia vile vile la Muhammad wa atakapodhihiri, atakaporudi, yeye ataleta islah, na ndio sababu anaitwa Abu Saleh. Yeye ndio atalete salah katika umma, mabadiliko katika umma, marekebisho katika umma, kuwarudisha warudi katika Qur'ani na kuitekeleza, katika sunna kuitekeleza, na kuepukana na ya haramu, na watu waishi katika nini, dini ipasavyo. Sasa tunakuta ya kwamba Imam katika hapa tuna nukta mbili ambazo zitakuja tunataka kuziendelea, zitapata kujibiwa, au maswali mawili. Swali la kwanza ni kwamba tofauti ya Muawiya na Yazid, tutaona ya kwamba Yazid alikuwa vipi, na kando ya hapo pia vile vile tunataka kujua vipi Imam Hussein alitumia mbinu gani au njia gani ili kuweza kufikisha thaura yake na ujumbe wake au na mapinduzi yake, alitumia mbinu gani? Kwa mukhtasari, kwa sababu mazungumzo haya ni marefu tu, kwa sababu kuzungumzia strategia ya vita vyake ni mazungumzo toka mwanzo mpaka mwisho, katika uwanja na kabla ya uwanja. Lakini sasa hapa tunaelezea tu kabla ya kuingia kwenye uwanja wa vita, ni strategia gani aliyotumia katika kufikisha au kuweze kuleta islah, mabadiliko na marekebisho na kuwatengeza umma. Sasa tunakuta ya kwamba Muawiya baada ya kuaga dunia katika mwaka wa 60 wa Hijiria, yeye Yazid alikuwa baba yake tayari ashachukua bai'a kutoka kwa watu kabla ya kufa kwake, na akawa amempatia uongozi. Sasa yeye alichukua uongozi. Sasa Imam Hussein alayhi salam alikuwa mji wa Madina. Sasa wao baada ya kuwa Yazid amejua Muawiya amefariki, kabla ya habari hizi kuenea au kuenezwa na kutangazwa rasmi, alitaka kumaliza watu wengine kabla ya watu wengine kuweza kujua. Sasa alijua kuna wapinzani wake ambao walikuwa hawakukubali hata baba yake alipokuwa akitafuta bai'a kwa ajili ya Yazid, hawa hawakukubali kumpatia bai'a tangu wakati wa baba yake alipokuwa hai Muawiya. Na miongoni mwao ni Abdullah ibni Umar, yani Abdullah mwana wake Umar, na Abdullah ibn Zubair na Imam Hussein alayhi salam. Hawa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wamekataa na hawakumbai. Na tunaona kwa mfano kama Abdullah ibn Zubair, yeye hakuweza kukubali kuwa chini ya utawala wa Yazid, na aliweza kuanzisha ukhalifa wake katika mji wa Makka. Wakati Muawiya Yazid alikuwa ni kiongozi, wakati huo huo pia huyu aliweza kuanzisha utawala wake katika Makka, na alikuwa yeye ndio khalifa wa Makka na maeneo hayo.
Na hawakuweza kumnyang'anya ule utawala wake mpaka Yazid akafariki, bado alikuwa yeye ni kiongozi na khalifa pale. Na tukirudi upande wa Abdullah pia vile vile hakukubali. Sasa yeye aliamrisha Yazid, huyu amiri wa Madina, akasema nenda ukawajulishe, ukawaambie watoe bai'a, na wakikataa uwaue. Na ilipofika basi, walipofika pale, walipomjulisha huyu Walid, afwan, Walid ibn Utba ndio alikuwa amiri, yeye akamuomba Marwan ibn al-Hakam ambaye pia ni katika kundi la Bani Umayya, ya kwamba awe pamoja naye atakapomuita Imam Hussein ili amsaidie katika mambo haya na amsaidie katika nasaha vipi atakavyofanya. Sasa habari zilipofika Imam, walikuwa watatu pamoja hawa, Abdullah ibn Zubair na Abdullah ibn Umar na Imam Hussein, walikuwa sehemu moja, wakajulisha kwamba wanaitwa na huyu Walid. Sasa mmoja kati yao akauliza Imam Hussein akasema, kwa nini wanatuita wakati huu wa usiku? Kuna nini kwenye nyumba ya ikulu? Akamwambia, inaonekana mzee wao huyu ambaye ni dhalim at-taghiya ameshaaga dunia, na hivi wanataka kuchukua bai'a kutoka kwetu. Basi wale wawili, Abdullah akasema, Ibn Umar akasema mimi sitoki nyumbani, akaenda nyumbani na akakaa hakutoka. Huyo Abdullah ibn Zubair akachukua farasi akakimbia akaenda Maka, katoka Madina, ndio asije akashikwa. Na ama Imam Hussein yeye alikusanya vijana wake Banu Hashim, akamwambia karibu watu 30, akamwambia kwamba twendeni na mtakaa nje, mimi nitazungumza nao, mtakaposikia nimepaza sauti basi mjue ya kwamba kuna hatari, basi mtaingia mara moja. Basi hivyo hivyo ndio ilivyokuwa. Imam kama alivyotabiri ya kwamba walikuwa wakitaka bai'a kwake, ndivyo walivyofanya. Na walipofika basi wakamwambia ya kwamba unawajibika kutoa bai'a kwa sababu mzee huyu wetu amefariki na Yazid sasa ndiyo kiongozi. Yeye akawaambia, mfano wangu sitoi, hatutoi sisi bai'a kwa siri, tusubiri mpaka kesho mchana watu watakapokuwa pamoja, vile mtakapowajulisha watu na sisi mtujulishe. Yule Walid akakubali. Marwan akamwambia, utakuwa umekosea, kwa sababu ukimwacha huyu akiondoka basi hutampata tena, ni umfungie mpaka akubali kufanya bai'a. Basi wakataka kufanya vile, imamu akawajibu akasema, akatoa khutba na kuzungumza nao akasema, ayuhal amir, ewe amir, inna ahlal baitin nubuwa, sisi ni watu wa nyumba ya utume, wa mukhtalafil malaika, na mahala ambapo malaika wanashuka, wa mahalu rahma, na mahali pa kuteremka rehma ya Mwenyezi Mungu. Bina fataha Allah, Mwenyezi Mungu ameanzisha mambo yote kwa sisi, wa bina khatama, na anamalizia kwa sisi. Wa Yazid rajulun fasiq, hapa ndio anaelezea kwa nini hawezi kumpa bai'a Yazid. Anasema ya kwamba Yazid ni mtu fasiki, sharibul khamr, ni mnywaji wa pombe, qatilu nafsil muhtarama, yeye pia ni mwenye kuua nafsi yenye heshima, yani isiyostahili kuuawa, isiyokuwa na hatia, yeye ni mwenye kuua. Mu'linan bil fisq, yeye ufasiki wake anaudhihirisha watu, anafanya bila kujali. Mtu akifanya maovu anaambiwa hata kama utafanya fanya kwa kisiri, lakini yeye anafanya waziwazi maovu yake bila kujali. Wa mithli la yubayu mithla, na mfano wangu mimi hawezi kumbai mtu kama huyu. Sasa na akaendelea mazungumzo yake. Sasa wale vijana wake Banu Hashim wakaingia ghafla na wakaweza kumtoa. Sasa Imam alipotoka pale, alitoka akaenda kwenye kaburi la Mtume na akawa anamshtakia Mtume na kulalamika ya kwamba mimi, akamtolea salamu Mtume na akawa analalamika ya kwamba watu wamenipuuza, Na mimi ndiyo mtoto mjukuu wa pekee ambaye ametokana na wewe, ambaye nimebaki kwa umma na hawakuniheshimu na wamenikosea heshima yangu, na wanataka, yani wako tayari kunimaliza na kufanyia mambo haya yote. Basi Imam katika usiku ile ule alifanya ibada zake katika sehemu ile, katika sehemu za kaburi ya Mtume, akiswali na kufanya ibada mpaka asubuhi. Usiku wa pili vile vile alirudi pia vile vile na akawa anafanya ibada na kumlilia Mtume, na akamuota. Kisha ghafla akapatwa na usingizi, akamuota Mtume, akazungumza naye na kumshtakia hali zile. Basi Mtume akamwambia ya kwamba wewe ni lazima upitie mambo haya, inabidi uyastahamili. Akamwambia kwamba sha Allah an yaraka katila, Mwenyezi Mungu ametaka ya kwamba akuone umekufa katika njia yake. Wa sha Allah an yarahunna sabaya, na Mwenyezi Mungu ametaka ya kwamba awaone hawa wanawake wakiwa ni mateka. Basi akawa anamlilia Mtume asema, mimi nibaki hapa nisirudi, yani katika dunia, lakini ikawa lazima arudi. Baadaye akaamka na akaondoka na kuenda nyumbani na akawajulisha Banu Hashim ndoto yake. Basi usiku huo ulikuwa ni usiku wa huzuni sana kwake na kwa wanawake walilia kutokana na hali ile, na ikawa usiku huo ndio wataondoka. Yani hakukaa zaidi ya siku mbili au ni siku mbili katika mji wa Madina. Wakaondoka akiwa na watu wengi katika masahaba wake na katika familia yake, na kwenda kuelekea mji wa Makka kuhama. Sasa hapa, kabla ya kumalizia, na wakati naona umekwisha, ni kwamba Imam yeye katika kulete marekebisho alikuwa hataki thaura yake iwe itamalizwa hivi hivi. Alijua ya kwamba atafariki, lakini alikuwa hataki afariki kama wengine vile wanavyofariki. Yani wale walitaka mambo yake yaishe, auliwe kisirisiri kama vile viongozi wengi hufanya, humshika mtu anauliwa na hutajua kwa nini ameuliwa vipi. Mtafikiria kwamba amepata ajali au ameuliwa na malaika na mambo kama hayo. Lakini imamu alijichunga na alihakikisha ya kwamba hoja zitatimia na majukumu yake yatatimika. Na ndio sababu akasafiri kutoka Maka, kutoka Madina. Alisafiri tarehe 23, 28 na akafika 20 mwezi wa Rajab na kufika mji wa Maka katika tarehe 3 ya mwezi wa Shaaban. Sasa kwa muda wa siku hizi yeye alikuwa na harakati za hali ya juu. Mwanzo kitendo hiki cha kugura ni kitendo ambacho amechukua pia kutoka kwa Mtume. Mtume aligura kutoka Maka kwenda Madina ili aweze kujihifadhi na kuhifadhi umma wake kutokana na wale waliokuwa wakipingana naye mushirikina, na pale akapata nguvu na akakuwa na nguvu za kueneza Uislamu maeneo mengine. Sasa Imam Hussein pia vile vile aligura kutoka kule, na kugura katika harakati ya kufanya thaura ni katika jambo muhimu. Wakati mwingine inalazimu kufanya vile, kubadilisha senta ya nguvu. Ikiwa senta ni dhaifu pande, unabadilisha senta yenye nguvu zaidi ili na uweze kunini. Ile harakati yenyewe katika thaura ni jambo muhimu. Na aliweza kukaa mji wa Maka, na katika siku zile barua nyingi sana alizipokea kutoka kwa watu wa Al-Kufa na miji mingineo ambayo ilikuwa ikimtumia mpaka hoja zikatimia, na watu walikuja kutoka kule wakija na kumbaya. Alifanya harakati, alikuwa akizungumza na Maka, hasa ilikuwa ni senta muhimu katika, na hata leo ni senta muhimu, ni headquarter ya Uislamu. Kwa hivyo wasafiri, wafanyabiashara walikuwa wanafika pale, na hasa pia nyakati zile ambazo alizokuwa nazo zilikuwa ndio nyakati bora zaidi, kwa sababu ilikuwa kuanzia mwezi wa Shaaban ambapo watu huwa wanaenda umra. Watu wengi sana wanatoka nchi za mbali wakija Maka, na habari hizi zitaenea ulimwengu mzima. Wanaotoka Yemen, wanaotoka Afrika, wanaotoka wapi, wanafika wakirudi wakipeleka habari ya kujua hali vile ya Uislamu huko na ya kwamba Imam Hussein amejitokeza anapingana na serikali. Kwa hivyo kuanzia Shaaban, Ramadhan ambapo watu bado wanakuja wakisafiri na kurudi umra, na mpaka kufikia mwezi wa Shawwal na Dhulhijja, mpaka tarehe 8 ya Dhulhijja alikuwa bado yuko pale, na aliweza kufanya mambo mengi. Aliwatuma pia watume yani wenye kutumwa, watumwa, na aliwatuma wapi? Kule katika sehemu za Basra, alituma pia Al-Kufa. Wengine waliweza kufika, wengine walishikwa, wengine waliuawa, na walikuwa wakienda na kurudi. Na mwishowe pia akamtuma nani? Binamu yake ambaye alikuwa ni Muslim ibn Aqil, na kwenda huko na kuweza kufikisha ujumbe wake, na yakatokea yote yale yaliyotokea. Kwa hivyo na baada ya hapo pia vile vile kama tutakavyoona pia ni kwamba kutoka Maka alipotoka aliendelea na harakati za kuzungumza na watu na kuwafikishia ujumbe na thaura kuieneza, na kulikuwa na vituo mpaka kufikia mji wa nini, kuanzia Maka mpaka mji wa Karbala kwa muda wa siku kama 28, 27. Hapo alikuwa katika hali ya kusafiri, na huku akikutana na watu wenye kuja kutoka Al-Kufa, wenye kurudi na wenye kutoka Hija pia wakija, na akiwa anawajulisha na kuwafikishia ujumbe wake, na huku akiulizia hali za huko Al-Kufa watu wakoje. Kwa hivyo yeye thaura yake alikuwa ameipanga kwa njia ambayo ilikuwa ina nini, itaweza kuenea na kufika, yani asiondoke na kuuawa tu hivi hivi, bali habari zifike kote. Tukimalizia ni kwamba turudi kwenye mji wa Madina. Siku ile ambayo Imam alipokuwa akitoka mji wa Madina, usiku wa mwisho, Imam alirudi kwenye nini, kwenye msikiti, kaburi la Mtume, na akawa anamwaga Mtume na kulia na kumlalamikia hali zile ambazo zimempata yeye na hali ya umma, na akawa akiangalia na kukumbuka hali. Fikiria kama ni wewe umeishi mahala tangu utotoni, ukiangalia na hivi unaondoka hii sehemu, utakuwa unahisi vipi moyo wako kutengana na vitu unavyovipenda na watu unaowapenda na watu ambao umeishi nao? Akikumbuka msikiti wa Mtume, akikumbuka sehemu zingine hizo, ilikuwa ni hali ya uchungu, ya maumivu, ya kusikitisha. Na pia akaenda kwenye kaburi la mama yake pia na kumwaga mama yake na kumlilia mpaka kufikia pia kwa ndugu yake Imam Hassan aliwaaga, kwa sababu sisi tunaamini pia hawa ni mashahidi na wako hai na wanayasikia yale ambayo tunayazungumza. Sasa Imam alikitoka pale, alitoka kwa uchungu na maumivu na sikitiko. Wakawa na wale pia waliokuwa pamoja naye walikuwa katika hali hii ya kuumia, wakifikiria hivi wanaondoka, na wengine wanajua kwamba hawatarudi tena. Sasa kuna binti moja ambaye alikuwa yuko hapo, binti yake Imam Hussein, anaitwa Fatimatul Alila. Hilo ndio jina alipatiwa Al-Alila, ambaye alikuwa ni mgonjwa yani. Huyo alikuwa ni binti mdogo wa Imam Hussein. Kwa sababu ya ugonjwa ilibidi awe atawachwa. Imam Hussein hakuweza kumchukua. Na basi alifanya vipi? Alimchukua akampatia Ummu Salama. Ummu Salama ambaye alikuwa ni mke wa Mtume, ambaye ni amemlea Imam Hussein, amewalea na kuangalia. Sasa yeye ndiye aliachiwa. Sasa yule binti aliachwa na akapelekwa huko. Sasa ikawa ni kuondoka, wamwache yule binti. Baada ya kuwa wameondoka, ilikuwa hali vipi mwanzo kuondoka kwao kwenye Kulikuwa ni hali ya kusikitisha, ya kuumiza mtoto mdogo, na hivi wamemwambia kwamba hali zikiwa nzuri ikipona tutakuja kuchukua, lakini kweli atakuja kuchukuliwa? Hatakuja kuchukuliwa tena. Basi ikawa sikitiko, mtoto akawa amebaki. Alipokuwa ameshaondoka, wameenda siku nyingi, yule mtoto alikuwa akitoka akienda nyumbani, akiangalia nyumba ya baba yake, ndugu zake, hakuna mtu ambaye yuko. Alikuwa akilia na kusononeka na kusikitika. Maumivu yalikuwa yamemjaa kwa ule upweke. Na zaidi ya hapo tunaambiwa ya kwamba, na hii kweli ndio ya kuumiza, alikuwa akitoka na kuangalia na kusubiri na kuulizia hali za watu wake baada ya kuwa pia amepata hali nzuri. Basi siku ile ya Karbala, kama riwaya inavyosema, inasema ya kwamba baada ya kuwa Imam Hussein ameuawa, kuna ndege ghurabu alikuja akajipaka damu ya Imam Hussein, akajipaka damu ya Imam Hussein, alafu akisha akatoka akaenda kisha mpaka kufika kwenye nyumba ya huyu mtoto mahali ambapo alikuwa akiishi kwa Umu Salama. Basi yule mtoto akawa anamwangalia, anashindwa ni nini. Basi kuangalia akawa anazungumza naye na kusikitika, lakini mwishowe ndio akafahamu alipoona damu tukufu ya baba yake ambayo ilikuwa kwenye kiwiliwili cha yule ndege, akawa anafahamu, na ndio yule mtoto akawa analia na kuhuzunika. Na kando ya hapo habari zilikuwa zimefika, kwa sababu Ummu Salama alayha salam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa amemwachia mchanga wa Karbala, akasema huu mchanga utakapobadilika ujue ya kwamba mtoto wangu, mjukuu wangu ameshauawa. Basi Ummu Salama alipoangalia katika siku ile ya 10 aliona mchanga umebadilika kuwa damu, akatoka huku akilia na kuwaambia watu ya kwamba ameuawa Imam Hussein. Imam Hussein ameuawa leo, kwa sababu Mtume aliniambia ya kwamba hali hii itakapokuwa hivi, mchanga ukibadilika, basi mjue ya kwamba mjukuu wangu ameuawa. Wasayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin.